Lakini Dr. Ayubu, imekuwa ni kama utani pale mtu anapomuona mtu mwingine akiwa mnene sana kupitiliza ama akiwa ni mtu mwenye kitambi na kusema bwana, punguza kula, unakula sana. Kuna uhusiano wowote kati ya kunenepa au kupata kitambi na hali hii ya mtu kula mpaka anavimbiwa?
Hii inaweza ikawa ni kitu ambacho watu wengi hatukifikiri, lakini kinahusiana sana sana na hali ambazo tuko nazo. Hatupati muda wa kuweza kula vizuri kwa kupumzika, kwa sababu tunapokuwa tunakula tunakuwa tunafanya vitu vingine, na ndio maana tumekuwa tunajikuta ni wanene bila sababu, na tumekuwa tuna vitambi bila kujua, kwa sababu kubwa kwamba ni chakula. Kwa mtu mnene au mtu ambaye anakula haraka, huwa mwili wake unaichukulia ile taarifa kwa kuchelewa, na hivyo unakuwa umeshakula chakula kimeshakuwa kingi, kimeshaingia kwenye tumbo. Kiingia chakula kwenye tumbo, mwili hauwezi ukakitoa. Unachokifanya unakwenda kukihifadhi. Chakula kikienda kuhifadhiwa kinabadilishwa kuwa mafuta. Kikibadilishwa kuwa mafuta, kinakwenda kuwekwa chini ya ngozi yako na kwenye baadhi ya maumbile, mfano tumbo, mapaja na makalio, na kinahifadhiwa huko kwa ajili ya matumizi ya siku nyingine au baadaye. Kitu kingine ni kwamba wengi tunakula sana chakula kingi usiku. Vyakula vingi tunavyovila usiku hatuvitumii kwa sababu tunakwenda kulala. Kwa hiyo tunakula vyakula ambavyo vizito usiku ambavyo haviwezi kutusaidia sana sisi, na hatunywi maji mengi ya kutosha. Usipokunywa maji mengi ya kutosha, mwili unatengeneza mafuta mengi, kwa sababu mwili kitaalamu huwa unatumia mafuta kutengeneza 2% ya maji na kuirudisha kwenye mwili wako.
Wakati huo umezungumza swala la mtu kula polepole, lakini kuna mazingira ambayo yanambana mtu kutokana na majukumu, wakati mwingine kukosa muda wa kutosha na kadhalika. Nini ambacho unamshauri akifanye kama njia ya kumsaidia kuwa na tabia ya kula polepole?
Kitu cha kwanza, ukitaka kujifunza kula polepole, kuna mbinu tatu ambazo zipo. Mbinu ya kwanza, unaweza ukaanza kujifunza kwa kutumia mkono ule ambao mara nyingi hautumii kula. Kwa mfano, kama wewe mkono wako ni wa kulia, huwa unautumia kula, unaweza ukajaribu kuanza kutaka kama kula kwa mkono wa kushoto. Kwa kufanya hivyo, utatumia muda mwingi kula na utaupatia akili yako muda wa kuweza kutafakari kiwango gani cha chakula unachokula na hivyo kuweza kufanikiwa. Mbinu ya pili, unaweza ukatumia kijiko ambacho ni kidogo. Kwa mfano, ukatumia kijiko cha mtoto. Hichi kijiko kitakuwa kinachukua chakula kidogo, na kikichukua chakula kidogo, kwa hiyo inamaanisha kwamba utatumia muda mwingi kula. Mbinu ya tatu ni kutumia vijiti, tunaita chopsticks. Na nafikiri mmeona wenzetu kwenye bara la Asia wanatumia chopstick kula, na wengi miili yao ukiangalia ipo vizuri kwa sababu wanatumia chopstick. Ukitumia chopstick kula utatumia muda mrefu kula. Ukitumia muda mrefu kula utaenjoy chakula chako, lakini pia utakula chakula kile tu unachokihitaji kuweza kula. Kitu kingine unachoshauriwa ni kwamba uhakikishe sasa wakati unakula usile ukiwa unaangalia TV, usile ukiwa umeshika simu yako, usile ukiwa unasoma gazeti, au usile ukiwa unafanya kitu chochote kile ambacho kinakuondoa akili yako kwenye kula pale. Kwa hiyo kama unakula, kaa na familia yako, kuleni, ongeeni vitu vingine vya kawaida, tumieni muda unaotosha. Mwisho wa siku tutajikuta kwamba tunaishi tukiwa tuna afya, tutachakula chakula kidogo ambacho tunakihitaji, tutafikia malengo ya kuweza kuishi hata miaka mingi, kwa sababu kula sana kunasababisha matatizo kwenye afya zetu. Epuka kuvimbiwa, epuka kuongeza matatizo kwenye mwili wako kwa kuvimbiwa au kula sana bila sababu.
Epuka kuvimbiwa, epuka kula sana bila sababu. Ndicho ambacho tunakuambia kupitia Daktari Kiganjani, kupitia Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter kwa jina moja la daktari_Kiganjani, lakini pia kupitia chaneli yetu ya YouTube ya Daktari Kiganjani, subscribe ili kupata elimu ya afya zaidi. Mimi ni Anatoria Gabliel, nilikuwa na Dr. Ayubu Msalilwa.